Sisi majukumu yetu kama viongozi wa kidini, kwanza kabisa tunaomba vyombo vya habari, serikali, lakini vile vile na vyama vya kisiasa viwape viongozi wa kidini nafasi. Wana mengi ya kusema. Ni kweli mnawapa nafasi ya kuomba dua, lakini haitoshi kuwa kazi yao ni kuomba dua tu, kwa sababu kuna dua nyingine hazikubaliki. Ikiwa nyie hamfati njia ya sawasawa, ile dua haina maana, lakini mkiwapa fursa ya kuwaelekeza pia njia. Tumezungumza amani, amani ya kweli inayopiganiwa na viongozi wa kidini ni amani ambayo inahusu maadili. Tizama sasa hivi viongozi wa kidini namna wanavyozungumza kuhusu maadili, lakini je, umeona wanasiasa katika kampeni zao wanazungumza maadili? Tumewasikia wangapi wanasema mkinichagua mimi nitaondoa hawa machangudoa wote, mkinichagua mimi nitaondosha baa zote zilizokuwa karibu na makazi ya watu, kasino ambazo zimejengwa katika makazi ya watu. Hatusikii wakizungumza na kunadi sera zao wakitangaza maadili. Sisi tuna matatizo. Hauwezi kumtuma mtoto dukani usiku, wakina dada wanatembea uchi. Tuelezeni kwamba mtatatuaje hili jambo.